Chris Brown wa upiti mwaka hajakutwa na maswaibu, hasa kwa kufunguliwa mashtaka mahakamani kwa kukutwa na makosa mbalimbali. Kwa mfano, kwa mwaka huu pekee alishafunguliwa mashtaka kama manne tofauti. Alifunguliwa mashtaka na mfanyakazi wake wa nyumbani ambaye alilalamika kuumwa na mbwa msanii huyo, akaja kufunguliwa mashtaka kwa kutumia vionjo na baadhi ya mashairi kutokea kwenye wimbo wa Tight Up Skirt na kuvitumia kwenye ngoma yake ya Privacy. Akafunguliwa mashtaka kwa kumpiga mwanadada kichwani alipokuwa kwenye party iliyokuwa ikifanyika nyumbani kwake, yani nyumbani kwa msanii huyo. Na jana zimetoka taarifa za mwanamuziki huyo kufunguliwa mashtaka na msanii aitwaye Mr. Cooper aliyedai wimbo No Guidance, Breeze na Drake wamechukua structure, melody na baadhi ya mashairi toka kwenye wimbo wake ambao ulitoka miaka 3 iliyopita kabla No Guidance kutoka. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2019 single hiyo ambapo ilitoka, lakini kazi yake ilitoka mwaka 2016. Hayo ni mashtaka ambayo kwa mwaka huu amekutana nao huyu jamaa. Sasa TMZ wameripoti ya kuwa kesi iliyokuwa ikimkabili msanii huyu ambapo mwezi Juni alifunguliwa na maafisa wa usalama huko LA baada ya mwanadada mmoja kudai kwamba amepigwa na kitu kizito na msanii huyo mpaka kupelekea weaving lake kutoka. Jaji anayesimamia kesi hii amesema kwamba hatoweza kuendelea tena na kesi hii kutokana na mshtaka kutotoa ushirikiano na kutokuwepo kwa ushahidi wa kutosha, hivyo Chris Brown hatoendelea kuandamwa na kesi hiyo. Hii hapa ni SNS Mini Man.